Kwenye upepo wa baridi wa majira ya Juni mwaka 2010 katika nchi ya Afrika ya Kusini, dunia ilishuhudia historia ikiandikwa na kufutwa kwa mkono mmoja. Timu ya taifa ya Ghana maarufu kama Black Stars iliingia uwanjani sio tu kama wawakilishi wa taifa lao bali kama mabalozi wa matumaini ya bara la Afrika. Safari ilianza katika kundi D, kundi lililokuwa na timu za Serbia, Australia, Ujerumani na wenyeji kutoka bara la Afrika, timu ya Black Stars. Timu ya Black Stars walianza safari kwa ushindi dhidi ya Serbia, bao pekee lililofungwa na nyota Asamoah Gyan, kisha wakatoa sare na Australia, huku Gyan tena akipenya kama mshale kuisaidia Black Stars kupata alama moja. Na katika mchezo wa mwisho walipoteza dhidi ya Ujerumani kwa goli 1-0, huku wakikata tiketi ya kutinga katika hatua ya 16 bora. Kufuzu kwao katika hatua ya 16 bora katika kombe la dunia la mwaka 2010 lilifanya Black Stars ama timu ya taifa ya Ghana kubandikwa jina kuitwa The Pride of Africa. Katika hatua ya 16 bora, timu ya taifa ya Ghana ilikutana dhidi ya timu ya taifa ya Marekani katika mchezo ambao ulikuwa kusisimua, huku nyota Kevin Prince Boateng akiweka bao la mapema dakika ya 5. Marekani walirejea kwa kasi na kusawazisha goli hilo, kisha Ghana kuhitimisha ushindi wao kwa goli la Asamoah Gyan aliyefumua nyavu katika dakika ya 93 na kuifanya Ghana kuibuka na ushindi wa goli 2-1, na safari ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la dunia ikaendelea. Katika mchezo wa robo fainali, Ghana ilikutana dhidi ya Uruguay, mchezo ambao ulikuwa na hisia tofauti, msisimko wa ajabu. Wakati macho ya Afrika yote yamekazia runinga, kichwa cha Dominic Adiyiah kilishaleta furaha kabla haijafutwa na mkono wa Luis Suarez. Ilikuwa ni kizuizi cha haramu, lakini kilibatilisha historia nzima ya mchezo huo. Penati alipewa Asamoah Gyan aliyesimama huku bara zima la Afrika likinyamaza kama kaburi, likisubiri nini ambacho atakwenda kufanya nyota huyu wa Black Stars. 1, 2, 3, alikwenda kuupiga mpira ambao uliruka juu ya lango na ndoto za Waafrika na watu wa Ghana kuyeyuka na kuhisi kupoteza matumaini ya kushinda mchezo huo. Mpaka leo niandikapo makala hii, watu wa Ghana kila umuulizaye atasema Luis Suarez alitunyima furaha wa Afrika, aliwanyima furaha watu wa Ghana katika mchezo huo. Baada ya dakika 120 za mchezo huo wa robo fainali, hatua ya matuta ndio ambayo ilikwenda kufanya uamuzi ni nani anastahili kwenda katika hatua ya nusu fainali. Na katika hatua ya mikwaju ya penalti, Uruguay iliibuka na ushindi kwa kushinda penalti 4-2 na kuwatoa wabeba matumaini wa bara la Afrika, Ghana ama Black Stars. Ndoto ikapotea kwa timu ya Afrika kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la dunia. Kikosi cha kihistoria cha Black Stars ama unaweza kusema nyota nyeusi kilichokuwa chini ya kocha Milovan Rajevac, Mserbia aliyekuwa na sura ya utulivu lakini ufundi na mbinu ambazo ziliisumbua timu ya Uruguay. Kiliundwa na nyota machachari haswa kiwemo Richard Kingston, Johnny Patsy, Asamoah Gyan, Andre Ayew pamoja na ndugu yake Jordan Ayew, Kevin Prince Boateng, Suleiman Muntari, Anthony Annan, Stephen Appiah, John Mensah, Isaac Vorsah pamoja na Hans Sarpei. Mpaka hapa ninahitimisha makala hii nilikuwa nikiangazia Black Stars ama Ghana na safari yao katika kombe la dunia la mwaka 2010 lililofanyika kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika katika nchi ya Nelson Mandela, Afrika ya Kusini. Mimi ni Jordan Mgoli.